Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Na imani utakuwa umemaliza weekend yako vizuri kabisa. Mimi nimekusogezea story ambayo inamuhusu official Kim Nana. Bwana Kim Nana siku ya jana ameweza kutufahamisha kwamba amekuwa mama, na kama ambavyo unafahamu jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Ameweza kusherehekea wanamke wake kwa mara ya kwanza kuwa mama, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 toka alipozaliwa. Anakuambia kwa mara ya kwanza ameiona thamani ya kuwa mama, kwa sababu kuwa mama si jambo dogo. Maneno yamekuwa mengi sana, watu mbalimbali walikuwa wanataka kujua, je, mtoto wa Kim Nana atakuwa ni mtoto wa nani? Sasa tumemfahamu baba wa mtoto wa Kim Nana, jina lake kamili anaitwa Tony Albert almaarufu kama TBY 360. Sasa bwana Tony, kuna ujumbe mzito sana ambao amemwandikia Kim Nana, na kwa ambaye ulikuwa umfahamu Kim Nana, wacha nikujuze. Kim Nana ni video vixen ambaye tumekuwa tukimuona katika mitandao huko, lakini pia tunasema ni modeling, kwani amekuwa akitangaza biashara za watu mbalimbali kupitia mavazi ambayo amekuwa akivaa. Ana duka lake pia, ni mjasiriamali ambalo linaitwa Kim House of Jeans. Sasa Kim Nana bwana alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz siku za nyuma zilizopita huko, na mahusiano yao yalitrend sana katika mitandao kwa sababu hata walikuwa wanapiga picha za pamoja. Kuna sherehe moja ambayo Wasafi waliifanya katika boat, walikuwa Kim Nana na Diamond Platnumz. That time Diamond Platnumz ameachana na Zari. Sasa baada ya Kim Nana kuwa mjamzito, mambo yalikuwa mengi sana, kila mmoja akawa anajiuliza ujauzito utakuwa ni wa nani? Ujauzito wa Diamond Platnumz, ujauzito wa Tony. Na Kim Nana na Tony waliamua kufuta baadhi ya posti katika Instagram page zao ili watu tujue wameachana kabisa, na watu wakawa wanasema wameachana, na hata walikuwa hawapostiani kwa namna yote ile kama ambavyo walikuwa wakipostiana siku za nyuma. Kumbe Kim Nana alikuwa amekuwa mjamzito, so aliamua kukaa nje ya mitandao kwa kuto kumposti mwanaume wake, lakini alikuwa akijiposti yeye picha za zamani. Sasa siku ya jana Kim Nana akashare kupitia Instagram page yake pamoja na Insta story yake akituambia kwamba amekuwa mama wa mtoto wa kike ambaye anaitwa Sky. Watu wakasema wow, Kim Nana hongera bwana. Alianza kwa kuposti picha ambayo alikuwa ameposti tumbo, tunasema aliposti tumbo akiwa amevaa nguo fulani, vigauni fulani nzuri ya blue bahari, pamoja ameshika tumbo lile akiwa mjamzito. Watu wakaanza kusema kwamba oh, hongera. Akaposti tu vile, alafu watu wakaenda pale kumpongeza kwamba hongera bwana, kuwa mama si kitu kidogo, unajua eh. Sasa akamaliza akaenda kuposti katika Insta story yake akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuandika thank you God, akaweka vile emoji vya kushukuru na emoji ya love. Hakuishia hapo, akaenda akaposti mtoto wake, akamposti mkono, akaandika kwamba happy Women's Day to the love of my life baby Sky, akamtagi, akaweka hashtag ya baby Sky ambaye ndio mtoto wake. Watu wakaanza pale kwenda kucomment kwamba oh, kumbe mtoto wake ni wa kike. Maswali yakaanza kujiuliza, je, huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa nani? Kwa sababu Kim Nana amedate na Diamond Platnumz, wakaja wakaachana, lakini pia tunaona sasa anakuja kumposti mtoto. Je, mtoto ni wa nani? Na kipindi anaachana Diamond Platnumz alidate na Tony ambaye ni tunamfahamu kwa jina la TBY 360. Huyu ni mtangazaji kutoka pale East Africa Television kama ambavyo unamfahamu, amekuwa akirun kile kipindi cha Five Select. Mwanaume fulani ambaye wale wadada wanakuwa wanawapenda, ni gentleman fulani ambaye ameenda hewani, ana kifua fulani design ingawa sio kikubwa sana hivyo, alafu ana tujindevu fulani tudogo tudogo, lakini pia ana zile dread kama mlikuwa ukimfuatilia ni rasta. Kwa hiyo Kim Nana na TBY bwana waliendana, tuweni tu wa kweli, waliendana na walipendezana sana. Sasa maneno yalivyokuwa mengi sana, watu wakawa wanasema he, mtoto ni wa Diamond bwana, mtoto atakuwa wa Chibu. Unajua baada ya Kim Nana kuachana na Tony, Kim Nana alirudi kwa Chibu, kwa hiyo Chibu akamtundika mimba. Wambea kule Instagram wakaanza kuongea hivyo. Sasa TBY alikuja ku break internet baada ya kudhihirisha kwamba yule mtoto wa Kim Nana ni mtoto wake, na akamshukuru Kim Nana kwa kuweza kumzalia mtoto wa kike. TBY aliandika ujumbe fulani ambao aliuandika kwa Kiingereza, akaandika hivi: I can't find the words to express how I feel about women, their strength and power, their ability to keep their heads up on no matter what. I admire it on every possible level. Girls run the world. That's only things I know for sure. Happy Women's Day to this beautiful and strong woman who just blessed me with the most precious gift any man could ever ask for. I can now say I am proud to be a father to a nice Beautiful looking girl Mama Sky, akaweka pale ile hashtag ya Mama Sky akimaanisha kwamba anakosa neno ambalo anaweza kulielezea namna gani anawashukuru na kuwaheshimu wanawake wote, lakini anaenda kupeleka pongezi zake kwa mwanamke ambaye alikuwa akimpost katika picha hiyo, na maanisha Mama Sky ambaye ni Kim Nana, na kusema kwamba anampongeza kwa ujasiri, uvumilivu na tunasema kama strong, mwanamke fulani ambaye ni jasiri kabisa kwa kuweza kuvumilia yote ambayo amepitia, lakini kwa kuweza kuitwa mama, na akasema kwamba anamtakia heri ya siku ya wanawake wote duniani Mama Sky, ambaye amembariki mtoto mrembo kabisa wa kike ambaye ni zawadi kwake kubwa sana, na anasema kwamba yani kwa sasa hivi anajivunia kuwa baba wa binti mrembo kabisa. Pale chini akamtag Mama Sky. Kim Nana alienda pale akacomment akasema kwamba thank you Baba Sky, we love you so much. Kwa hiyo akidhihirisha kwamba T-Boy ndiye baba wa mtoto wake, kwa sababu alicomment akasema kwamba asante sana Baba Sky, tunakupenda sana, akimaanisha yeye pamoja na mtoto wake Sky wanampenda Tony. Kuna mtu mwingine pale akaenda comment akasema kwamba piga kelele kwa Mama Sky yake wewe. So baada ya ule ujumbe mzito wa Tony, kiukweli watu wengi walienda pale kumwaga komenti zao na kusema kwamba wow, ni kitu kizuri sana ambacho wamekifanya. Unajua, kwanza vile ambavyo waliamua kukaa nje ya mitandao ili waache mambo mengine yapite ni jambo zuri sana, kwa sababu baada ya Kim Nana kuwa mjamzito, ilivyosemekana kwamba Kim Nana ni mjamzito, mambo mengi sana yaliibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mmoja akawa anazungumza lake, haswa ukizingatia Kim Nana alikuwa kidate na Diamond Platnumz. Nakumbuka ile Wasafi Festival ya kwanza kule mkoani Mtwara, kipindi ndo inaanza, ilikuwa mwaka 2018. Diamond Platnumz ni kama vile alifanya udhalilishaji fulani ambao watu wanasemaga kwamba haukuwa mzuri, kwa sababu alivyoenda katika ile show alienda na Kim Nana, akaenda na Official Lee. Tukumbuke kwamba ni wanawake ambao alikuwa kidate nao kwa wakati mmoja. Sasa nakumbuka zilianza kama teaser hivi, Kim Nana alifanyaga teaser ile ya Wasafi Festival kule mkoani Mtwara, kama vile anaenda stand hivi, anatokea mwanaume anamuuliza unaenda wapi, anamwambia anaenda zake Mtwara. Ikawa kama vile yani ni teaser ambayo iliweza kutrend sana, kwa sababu that time alikuwa kidate na Diamond Platnumz na ikaonekana kwamba yuko anatafutana na Diamond Platnumz waende Mtwara, kwa sababu ilikuwa inamaanisha kila mmoja anatakiwa amtafute ampendaye ili aende naye Mtwara. Kwa hiyo ikaleta taswira kubwa sana. Lakini alivyoenda nao kule mkoani Mtwara katika Wasafi Festival, ndio hiyo siku Tanasha akaanza kusikika. Kesho yake Diamond akawa anamchora Tanasha chini kwamba Tanasha amekuja, wanaanza mahusiano. Kwa kile kitendo cha wanawake kuwa pale alafu akamleta mwanamke mwingine, ilionekana kama vile ni udhalilishaji kwa wanawake ambao ni Kim Nana pamoja na Lynn. Lakini baada ya pale kiukweli ndo Kim Nana na Diamond Platnumz wakawa wameachana toka walipotoka Mtwara. Kim Nana tukasikia story zake, wameachana nini nini, ikawa kimya. Baada ya pale ndo tukaanza kupata habari kwamba Kim Nana ana date na T-Boy 360. Zikawa story, hatimaye tukaanza kuona baadhi ya picha zao wanapostiana, wamevaa suti, wanaenda kwenye ma event, wamependeza pamoja, wamevaa vizuri. Kwa hiyo baada ya pale tukaanza kujua kumbe hawa ni wapenzi. Basi penzi lao likawa lina damshi kweli kweli, wanapostiana wapo kitandani, wanapostiana wako ndani, wakawa wanapostiana sehemu tofauti tofauti, mapozi mengine tata kabisa ambao ukiyafikiria unasema Tony bwana, mbona mapozi mazito. Kwa hiyo ilikuwa kitu kizuri sana. Kwa hiyo baada ya pale tukaja tukaona kwamba ni kama vile wameachana, kwa sababu walikuwa wapostiani katika mitandao, wamekaa kimya kabisa. Na mwisho siku tukasikia Kim Nana ni mjamzito. Watu wakasema kwamba wameachana na Kim Nana amerudi kwa Diamond na huo ujauzito alionao ni wa Diamond. Kwa hata jana baada ya Kim Nana kuposti kwamba amejifungua mtoto wa kike, watu wakajua Diamond Platnumz ameongeza listi ya watoto alionao. Lakini watu wanasema kwamba wote Diamond Platnumz na T-Boy walikuwa wakihudumia mimba. Je, yupi baba sahihi? Maswali yakawa yanajiuliza kwamba Diamond Platnumz alikuwa akihudumia mimba, lakini pia T-Boy alikuwa akihudumia mimba. Je, ni upi baba sahihi? Lakini T-Boy amekuja kudhihirisha na kusema kwamba yeye ndiye baba sahihi wa mtoto wa Kim Nana ambaye anakwenda kwa jina la Sky. Kwa hiyo Tony, hongera zako baba, lakini pia hongera kwa Kim Nana. Kuna mwaka mmoja Tony aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anatamani sana kuwa baba, anaona umri wake umefika, lakini hajabahatika kupata mtoto kwa wanawake ambao amekuwa akidate nao. Akasema kwamba anatangaza kama vile tenda kwa mwanamke, tunasema kama tenda, yes, kwa mwanamke ambaye ataweza kumzalia mtoto. Yani huyo mwanamke asiwe na mahusiano naye yale ya hivyo, aende tu ajue kabisa via vyake vya uzazi viko tayari kupata mtoto na mbegu za Tony zitakuwa ziko tayari kumpa ujauzito. Ambacho anafanya, waende wa date kwa siku moja, ampe ujauzito, baada ya pale kila mmoja aendelee na maisha yake, lakini Tony atahudumia mimba mpaka pale mtoto atakapozaliwa, yule mwanamke ampe Tony mtoto wake, ila hataki kuwa na mahusiano naye. Watu wakasema huyu Tony amewaza nini? Kwa hiyo yani huyo mwanamke aje tu kwa ajili ya kukuzalia afu akupe mtoto, kwa sababu lazima atamnyonyesha mtoto miaka miwili, Lazima ataendelea kukaa na ule mtoto na itabidi tu muwe na mahusiano, sababu huwezi kukaa na mtu mpaka mkaweza kufanya zile process za kupata ujauzito kama hujamridhia. Si unajua, huwezi kusex na mtu ambaye hujamridhia moja kwa moja, hujampenda, ingawa kuna watu wana sex kama biashara. Kwa hiyo watu wakawa wanatoa komenti zao. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza, je, kwa Kim Nana imekuwaje? Anampa mtoto atamwachia? Lakini hapana, hawa walianza kuwa katika mahusiano kwa muda, ndo baadaye Kim Nana akaja kuwa mjamzito. Kwa hiyo tuwapongeze katika hili wale ambao walikuwa wakisema kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. Hapana, mtoto ni wa T-Boy, na T-Boy ameweza kuposti kumshukuru na kumpongeza Kim Nana kwa kumbariki mtoto fulani wa kike mzuri kabisa ambaye anaitwa Baby Sky. Bwana, mimi sina mengi katika hilo, nikutakie mwanzo mwema wa week. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.